Moja kama dakika 45. Baadhi ya wanafunzi walikuwa klasi na wengine walikuwa domu, bado wanaendelea na usafi.
Tukasikia kama vile yani kishindo, kama vile saketi imelipuka. Ndipo anko akapita, alipopita anko akasema shule inaungua.
Lakini mimi ninavyoiomba serikali wafanye tu, yani watusaidie sisi wana.
Madhara yaliyotokea ni makubwa kwa sababu kila kilichokuwemo mle ndani kimeteketea. Tukianza na jengo lenyewe, vitanda na matandiko yake, lakini vyombo vya wanafunzi, matranka na vilivyoko ndani, ndoo, viatu, taulo na vitu vingine. Kwa hiyo ni wazi wanafunzi hawa hawana kitu kwa sasa zaidi ya nguo walizokuwa wamevaa.
Mpaka sasa tunaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto na tuko kwenye hatua nzuri, tutafahamu tu chanzo cha moto.
Kwa yeyote atakayekuwa ameguswa na tukio hili, basi atuone, auone uongozi wa shule, tuone namna ya kuwasaidia wanafunzi wetu hawa ili waweze kurudi katika hali yao. Lakini sambamba na hilo, natoa agizo kwa mkurugenzi, mnaporudi ofisini mnaangalia kwenye package yenu ya maafa ni kitu gani mnakifanya haraka hapa. Hawana madaftari, hawana nguo, hawana godoro, hawana nini. Nyinyi fanyeni kwa sehemu yenu, tukiamini na uongozi wa kanisa la Katoliki. Katibu wa baba askofu yuko hapa kama na yeye alivyosema. Tuone na wao ni namna gani haraka haraka wanafanya ili haya mambo wanafunzi hawa wasiendelee tena kupata adha ya kuona ni namna gani wanajikimu katika kipindi hiki ambacho pia mitihani inaendelea, lakini kama mnavyoona na hali ya hewa sio nzuri kwa muda wa usiku. Kwa hiyo hawawezi wakawa wanakaa labda akaendelea kwa azimana kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa aone ni namna gani tunachukua jukumu la maksudi kurejesha mazingira rafiki. Kuna vitu vya haraka ambavyo vinapaswa kurejeshwa, lakini kuna vitu ambavyo vitachukua muda mrefu.